Mimi nishawahi taka mwalimu wangu wa darasa nikiwa secondary form 4. Mwalimu season 1 part 1 is back. So kama ilivyo kawaida, mwanafunzi kutaka mwalimu ni kitu ingine ngumu sana, na kwa sababu nilikuwa nimekufia mwalimu, nilijaribu kadri ya uwezo wangu kuingiza mwalimu wangu wa darasa box. So mimi nilingoja wakati wa games time, nikaenda staff room na kitabu ya Kiswahili. Kwa sababu ni mwalimu wangu wa darasa, hakuna mtu angeshuku pengine kuna kitu inaendelea, au hata mwalimu mwenyewe angeshuku kuna kitu yote inaweza kuwa inaendelea. So mi nilienda kwake, na kwa sababu walimu walikuwa wengi staff room, niliambia mwalimu wangu wa darasa tunaweza ongea na wewe nje kidogo. Angekataa. So tulitoka na mwalimu wa darasa nje. So pale ndo nilikuwa nataka nianze kumwambia maneno yangu, but sasa nilitumia ujanja, nikamwambia hivi: nilikuwa nimekaa pale na wenzangu tukicheza games time, but kuna jamaa mmoja amepita kwa gate pale, ni jirani yangu huko nyumbani. Amepita hapa akaniambia eti mama yangu anaumwa na amepelekwa hospitali. Kwa hiyo naomba mwalimu, tafadhali, naomba unisaidie simu yako niweke namba ya mama yangu nimpigie, nihakikishe kama kweli anaumwa ama ilikuwa tu ni uongo. Na kama ilivyo kawaida, mwalimu kupea mwanafunzi simu kwa shule pia ni hatia. So aliniambia nimsomee namba ya mama yangu, but mimi sikumsomea namba ya mama yangu, nilimsomea namba yangu. Akaeka kwa simu na automatically simu yangu ilikuwa off, so akapiga ikapata ni off. So vile mimi nilifika nyumbani jioni, nikafungua simu yangu nikapata I try to call ya mwalimu, nikapigia mwalimu simu. Nikamsalimia mambo, akasema poa, akaniuliza ni nani? Nikamwambia ni Victor. Akasema, oh, mama yako anaendelea aje? Mimi nikamwambia mama yangu anaumwa sana na hata vile naongea na wewe hivi niko hospitali. Akaniambia okay, pole pole mama atapoa tu. Akaniuliza kesho utakuja shule? Nikamwambia sijui but nitajaribu. Akakata simu. So kesho yake nilikuja shule juu hii ilikuwa ni uongo, ilikuwa ni deal ya kuingiza mwalimu box. Kesho yake nilirauka asubuhi kwa shule. So vile mwalimu wa darasa pia alifika, akakuja kwa darasa akauliza Victor amekuja? Nikainua mkono nikasema ya. Akaniita nje. Akaniuliza Madha anaendelea aje? Nikamwambia aki Madha anaendelea vibaya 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 sana. Hata vile nimekuja hapa nimetokea hospitali ndo nikakuja hapa. Madha ana feel vibaya. Akaniambia ile ya kuniinspire, akasema no, usikuwe na wasiwasi, Madha atapona tu. Nikaambia sasa mwalimu, mwalimu, jana vile nilikuwa naongea na wewe, Madha alikuwa nasikia hiyo sauti kiumbali mbali. So akaniuliza naongea na nani? Mimi nikamwambia naongea na mwalimu wangu wa darasa ambaye pia ni mwalimu wangu wa Kiswahili. So Madha akanituma vitu mbili nikuje nikuambie. Hata ndio amefanya nikakuja kwa shule. Leo sikukuwa nakuja kwa shule, lakini kwa sababu ya hiyo messages ambazo ameniambia nikuje nikuambie, imebidi tu lazima nikuje kwa shule. So ameniambia nikikuja hapa nikuambie, akipona anatamani kuongea na wewe nyumbani kwetu, na asipopona ameomba tafadhali usikose matanga yake. By the mwalimu alikuwa na huruma, akasema waki uoye, mbona amesema hivyo? Mbona amesema hivyo haki? Nikamwambia sijui, lakini ni ile tu mimi amenituma, so singekataa. Ujue ni deal ya kuingiza mwalimu box. So akasema ni sawa, tutafanyia kazi. Hiyo siku ikaisha hivyo. Mimi vile nilirudi nyumbani tena jioni, nikampigia simu nikamwambia, wa aki mwalimu, Mungu ni mzuri, Mungu ni mzuri, madhe amepona, ingawaje saa hii sasa bado ana ile fahamu yake vizuri, but kusema ukweli Mungu amefanya mambo na ninavyoongea saa hii madhe ako nyumbani, ingawaje saa hii bado hana ile ufahamu mzuri, lakini Mungu amesaidia. Mwalimu akasema wow, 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 Mungu ni mzuri. Nikamwambia so vile madhe alikuwa amesema inakuwaje? Juu alisema akipona akirudi nyumbani anataka kuongea na wewe nyumbani, na asipopona ukuje matanga. Na sasa naona at least amerudi nyumbani, tafadhali hakikisha umefanya vile madha amesema. Mwalimu akaniuliza sasa, na vile sijui kwenu. Nikamwambia kwetu naweza kutumia bodaboda. Akaniambia sawa, but weekdays haiwezi make, wacha tupange weekend. So tukapanga weekend, eti mwalimu atakuja nyumbani kuongea na madhe. Ujue ni deal tu, si eti madhe hata madhe yuko. Weekend sasa ilifika, mimi nikatengeneza keja vizuri, nikaandaa kila kitu, nikapika chakula, nikafanya kila kitu sasa. So Vile ilifika kitu saa 8 hivi, mwalimu akanipigia simu, ako tayari ni muende. Nikatuma bodaboda wangu. So vile mwalimu alifika, nilimpeleka direct kwa keja. Na kuchafua meza naye nilikuwa nimechafua. Mwalimu akaingia, akakunywa chai, akakula, tukapiga story. So masaa ikawa inaenda kitu saa 11 sasa mwalimu wasiwasi kaanza kumshika, akaniuliza kwani madha ako wapi? Unajua yeye ndiye amefanya nikakuja hapa, ako wapi? Sasa hapa ndo ilikuwa niseme kila kitu. Nikaangalia mwalimu kwa macho hivi. Nikamwambia mwalimu, samahani sana kama pengine nitakukosea au nitakukosea heshima. Naomba tafadhali unisamee. Ujue kwamba licha wewe kuwa mwalimu wangu na mimi kuwa mwanafunzi wako na tena mwalimu wangu wa darasa, sisi wote ni binadamu na tuna hisia, na mimi nina hisia za mapenzi kwako mwalimu, nakupenda sana. Yaani mwalimu aliblush tu akashika kwa kichwa akaangalia chini akasema Vicky, are you crazy? Nikasema yeah, I'm crazy. Kamwambia mwalimu, nakupenda sana. Siku zote wanafunzi wakiwa na hisia za mapenzi kwenyu walimu hamtuelewi. Mnachukua vyeo vyenyu mnaweka mbele, hamtuelewi licha ya kwamba sisi pia ni binadamu tu. Mwalimu, nakupenda. Nimefanya hizi vitu zote kwa sababu nipate tu muda mzuri wa kukuambia haya maneno. Najua ningekuambia kwa shule haungenielewa. Hata hii maneno nakuambia eti mama yangu sijui ni mgonjwa, mama yangu anataka kuongea na wewe. Mama yangu hayuko, amekufa miaka 10 iliyopita. Lakini nimefanya tu hii yote kwa sababu mwalimu nakupenda. So hiyo wakati nilikuwa naongea nikilia, nikilia mpaka sasa unaona ile kitu nilisema eti mamangu sijui alikufa miaka 10 iliyopita, mpaka mwalimu pia akaanza kuifeel. Mwalimu mpaka pia akaanza, yani ni kama anataka pia kulia. So hiyo wakati naye mimi nilikuwa nalia kwa sababu kweli nilikuwa natamani huyo mwalimu. So mwalimu akaniambia okay basi tulia. Akaniambia licha kwamba mimi ni mwalimu wako na umesema hayo yote, Victor, nimekubali. But in one condition, iwe siri yangu mimi na wewe. Mwalimu hakuwa na otherwise, juu kulingana na vile nililia, mwalimu hakuwa na otherwise. Akaniambia but in one condition. But mimi sikuamini, nikamuuliza mwalimu nitaamini aje? So ikawa mwalimu anipee hug ndo nifanye nini? Niamini. So wakati mwalimu anaamuka kunipea hug, mlango ikakonga tondo ndondo. Kumbe alikuwa ni rafiki yangu, jirani yangu ambaye tunasoma na yeye kwa darasa moja, James, amekuja kunitembelea. We, itakuwa aje? Mwalimu part 1 is back. Don't miss part 2. Nesie Otoro K imboko khurula Busia. I love you so much. Mwah.